Tunaingia katika sehemu ya 25 ya simulizi ya kweli, simulizi ya maisha ya Mr. Gundi. Katika sehemu iliyopita, Mr. Gundi anatuambia kwa sasa amepewa kesi ya kuhujumu uchumi na bado yuko lock up akisubiri faili lake kupelekwa mahakamani kwa ajili ya kwenda kusomewa kesi yake hiyo inayomkabili, kesi ya uhujumu uchumi. Je, Mr. Gundi ataweza kweli kutoboa katika kesi hii ya uhujumu uchumi inayomkabili, na atatoboa kwa namna gani endapo atafanikiwa? Nikukaribisha sana katika sehemu hii ya 25 tuweze kujua ni kitu gani zaidi kitaendelea.
Kwa tunaenda tunashare wote, tunakula wote. Tutaenda kula lock up. Akamwambia kuleni. Basi pale tukatoa ile nani zile tulitoa mtoli, kontena mbili za kontena tatu za mtoli. Tukatoa ule mtoli tukaanza kula ule mtoli. Mimi kula talaa sina. Nikala tu kidogo nikafunga. Vipi mbona hauli? We kuwa na amani, we kula hapa, mmefika sehemu sahihi, we kula. Si maelezo tutasikiliza hapa vizuri, sababu si tumeletewa jalada lilivyoandikwa tofauti na wewe unavyoeleza na unasema hujahojiwa. Mpelelezi wako nani? Nikamwambia mpelelezi wangu. Hajakuhoji kabisa, mimi hajanioji kabisa. Na kweli yale maelezo ni maelezo ya Masai, sio ya kwangu mimi. Sababu na mimi itakuwa jalada ile ina maelezo yangu mimi na yule Masai, lakini maelezo ya pale ni maelezo ya Masai tu. Yangu mimi yani hapo mule mule ya kugushigushi tu. Basi tulitoka pale, kumbe kipindi mzee anakuja pale, yule afande sasa akabidi amuulize, kuna mdada akamuuliza, lakini samahani, mbona kama wewe kaka ulikuja hapa kuanzia ile Jumamosi ulikuwa unakuja, Jumapili ulikuja, si ulikuwa wewe? Akamwambia hapana, sio mimi, yule alikuwa mdogo wangu. Ina maana mzee akati anakuja, ina maana wale walikuwa wanamdharau. Kuna baadhi ya vitu akiuliza wanamkwepa kwepa, wanamdharau. Kwa alivyoona anakuja na gwanda yule akabidi aulize, si wewe ndio ulikuja kuanzia tokea Ijumaa, si Ijumaa ngapi? Akamwambia sio mimi, yule mdogo wangu, tumefanana sana, tuko mapacha. Na mzee alikataa vile kusema ni yeye, kwa sababu angesema yeye, wale kuna maneno ambayo alikuwa anamjibu sio sahihi. Kwa hiyo ina maana pale ingekuwa masikilizano ingekuwa hamna. Kwa akakataa akasema sio mimi, yule ni mdogo wangu, ni pacha yangu. Mara nyingi unakuta hata akifanya baadhi ya matukio mtaani naletewa mimi kesi kambini. Uzuri wale wakubwa wangu wanaelewa kuwa mimi nina pacha yangu. Kwa hiyo yeye ndo nilimtuma aje kufuatilia, lakini baada ya kuona nani ndo leo inabidi nije mwenyewe kutokana na hawa nini hawa vijana wangu. Kaambia kumbe mzee kipindi anafuatilia pale tayari mzee ashaenda hadi Lelwe, kwa sababu kisheria ile kesi si ya reli, na kesi ya reli itakiwa watu wa Lelwe walisimamie lile swala, lakini nashangaa si kesi yetu imesimama pale kituo kikubwa. Kisheria itakuwa si twende relini, sisi muda huo sasa hatujui, kumbe mzee alishaenda relini kule, alishaenda Lelwe kufuatilia. Basi kuna muda akasema basi naomba nionane na mkuu. Wakaniambia huyo mkuu sio hayupo, sio ni na nini, akafosi. Kuna muda kafosi kweli kweli, ndo akaenda akaonana na mkuu, akaenda akaongea naye ndani huko, akatoka akaja kwetu sisi, akatoka tena akashuka tena chini, akaenda mpaka Lelwe. Kwenda Lelwe kule akaja na afande, akaja na askari kutoka Lelwe, ana nyota moja. Kuja pale akaambia bwana, mimi nimekuja, tunahitaji hilo faili. Wale sasa wadada akasema si faili hatuwezi kulitoa kwa sababu faili tayari ipo kwa mkuu, na mkuu sisi hajatupa, ikishafika kule mpaka mkuu atoe maamuzi. Akasema mimi naomba nionane na mkuu wenu. Kwa hiyo ikawa kama ukipingamizi, kumbe faili yetu sisi ambayo lile la Masai limeshasainiwa Jumanne. Jumanne ilikuwa Jumanne, ilikuwa Jumatatu ile ile. Jumatatu ile mida kama saa ngapi ndinga ije tuchukuliwe twende mahakamani. Ina maana twende mahakamani, na maana sisi hatuna cha kujieleza. Ina maana sisi tulikuwa tunasimama na picha ya rais. Ilikuwa ile ile Jumatatu, nadhani Jumatatu kitu kama hiko. Sidhani kama Jumanne ndio ilikuwa siku ya mahakama. Ilikuwa Jumatatu. Kama sio Jumatatu basi Jumanne. Kwa mzee alikuwa alipambana sana mzee kule kwa askari kufuatilia utaratibu, na mzee mwenyewe si anaelewa baadhi ya nani, baadhi ya sheria. Sisi ndio tulikuwa tujui kuwa ile kesi sisi tutakuwa tushtakiwe na nani? Na watu ni hawa hawa askari, lakini kitengo cha Lelwe.
Mwenyewe.
Yaani kawaida ya askari kila kitengo kimejitosheleza. Ukikutwa baharini, si mtoni, si labda kwenye bahari umekutwa si unakosa nini, kuna watu wanahusika na maji. Yaani kitengo cha wanatakiwa wewe kukushtaki.
Ndio wanatakiwa kushtaki wewe.
Umeona paka kukufikisha mahakamani, wao ndo wanasimamia. Si reli wapo, si barabarani, si na gari wapo, kitengo hiko. Basi kwa hiyo pale mzee Alivyokuja na yule afande akabana yule walelwe sasa. Akamwambia mimi naomba nione na mkuu wenu. Akaingia kule ndani, kuingia kule ndani kikili kikili paka mida ya saa kwa pale ibidi sasa ile kesi isipelekwe mahakamani. Kikili kikili pale faili linakuja kutoka saa 10 kwa mbinde. Yule mwenyewe nyota moja yule mwenyewe walelwe yule naye ana mkuu wake ambaye alisafiri alimwacha yeye, kwa na mkuu wake nyota tatu ambaye alikuwa amesafiri, kwa alikuwa wanawasiliana na bwana mkuu, hapa kuna moja mbili tatu. Na kumbe ile kesi ilivyoenda pale kituoni, wale watu wa Lelwe wale askari waliolala nao wale ni Walelwe wale walolala nao usiku wale. Kuna mmoja pale ni Walelwe, ina maana alifikisha kituoni kwake, alifikisha kwenye kwa wakubwa wake, jamani kuna kesi huku imefika 1 2 3, na yeye alijua ile kesi tumemalizana, hajajua kama ile kesi tumepelekwa kituo kikubwa na sisi tuko ndani. Kwa hiyo ina maana watu wa Lelwe walikuwa wanajua ile kesi, lakini ilikuwa hamna mtu wa kufuatilia. Kwa mzee alivyoenda, na mzee kule anapofanya kazi na yeye ana mkubwa wake, ana yani yule mkubwa wake ana mtu pale Lelwe, kwa ndo akampa akamwambia bwana wewe nenda onana na fulani na fulani fulani, utaratibu 1 2 3. Kwa yule afande akaja pale, likatoka faili ile kwa mbinde saa 10. Likatolewa ile faili, kamba hii faili tu sisi sio lenu nyinyi, kwa sababu mambo ya reli sisi ndo tunahusika na hii faili hili, hii kesi sisi tulishaambiwa kipindi ipo Kinguluila, lakini hapa katikati hatukuelewa nini kilichoendelea. Lakini tunakuja kuambiwa wa vijana waporoka hapo, inakuwaje? Upelelezi gani uliofanyika? Kwa sababu sisi leo tuna wapelelezi wetu, tunaombeni faili. Kwa likachukuliwa faili lile kwa mbinde, yani kwa mbinde, kwa meno. Sisi tunatolewa pale, tunahamishwa sasa, tunapelekwa Lelwe. Na ukiangalia ile kesi mtiririko mzima hadi majirani, ina maana pale nini, ina maana wale tayari walishatuma mtu, ina maana ile kesi hadi pale mtaani. Na hata walivyokuja kuhoji pale kuna askari wao Lelwe kumbe alikuwepo pale. Ina maana kuna, unajua ukweli unakuwepo tu ukweli. Ila sasa ukweli wako au haki yako ipate, una nani anayekusimamia? Basi tukatoka tukapelekwa Lelwe pale, kupelekwa Lelwe kikili kikili kabisa pale tupate mzamana. Wakati huku kulikuwa hata zamana ilikataliwa. Tukaenda tukaambiwa pale tutafute zamana. Nakumbuka mimi alikuja babangu, kuna babangu mkubwa wa Dar es Salaam alikuja. Maana hadi familia sasa ibidi ipigiwe simu. Alikuja babangu mkubwa, ikabidi mimi babangu mkubwa aniweke mimi mzamana. Kuna jamaa yangu pale ofisini, kuna rafiki yangu ambaye yupo kwenye mitungi ya gesi, inabidi yeye ndo amdhamini, amdhamini yule mdogo wangu Mbaraka. Ikaonekana yule Messi ni Messi, sasa nani atamdhamini? Ikabidi yule bodaboda, kuna bodaboda ambaye alikuja kumleta baba mkubwa, ibidi yule ndo sababu ni pale pale mtaani, akabidi amdhamini yule Messi, sababu ilikuwa haiwezekani si tutoke tumwache yule mtoto. Umeona? Kwa hiyo ikabidi yule bodaboda akamdhamini yule kijana. Kudhamini, si tukatoka pale tukarudi nyumbani kwa mbinde. Sasa tukaambia nyinyi natakiwa kesho mje mripoti. Tulipoti wapi? Lelwe, kwa ajili ya kuangalia hii kesi inaendaje na tupewe mpelelezi mpya. Basi tukarudi zetu nyumbani. Ndo mimi hapo ndo naenda naoga, ndo mara kwanza tulipofika tu nyumbani kwamba hizi nguo msingie nazo ndani. Nguo zetu tukaziacha nje, tukaenda tukazivulia nje. Tukaoga, mzee akatupa maji tukaoga, baba mkuu akatoa maji tukaoga. Sababu nyumbani pale alibaki yule kijana tu mmoja. Tukaoga, tulivyooga tukaingia zetu ndani. Basi tukapumzika, mzee pale akawa anatusomea risala. Unajua tena mzee, na ukizingatia na yeye ni mtu wa serikali, akawa anatuambia, kwa sababu kuna baadhi ya vitu akawa anatuambia, unajua ukishakuwa mtu wa serikali itakiwi sana kuonekana kwenye baadhi ya matukio, baadhi ya kesi kesi. Akawa anatusomea tu pale risala 1 2 3 hivi na hivi. Kwa hiyo baada ya mzee kutuonyaonya pale maneno hivi na vile, bwana nyinyi ntakiwa muwe makini. Umeona? Afu vitu vingine muwe mnasema, kwa sababu mimi mara nyingi unakuta yani sijui nipoje, yani unakuta kwa mfano kama kuna matatizo hivi au kuna jambo mimi wanamaliza mwenyewe, kwa sababu kuna kipindi fulani hivi nakumbuka kuna majanga alitokeaga. Kuna rafiki yangu ambaye nilikuwa tunaishi naye nyumbani, aliitwa nyumba ya jirani kwenda kurekebisha nani, kurekebisha TV na beki tatu. Sio alifanya fanya nini yule mdada, ikawa imeharibika. Sasa akaja pale nyumbani, wewe kaka, naomba unisaidie kutengeneza TV, imefanyaje sijui. Sio alibonyeza wapi. Yule akanani akatoka akaenda kurekebisha TV. Alivyoenda kurekebisha TV, anatoka tu getini, Akakutana na mama mwenye nyumba na baba mwenye nyumba wanatoka kazini. Wale walivyomuona yule kutokana pale nyumbani wanaheshimu kutokana na mzee, si unajua tena wanaheshimu pale nyumbani. Kwa hiyo yule binti alipigwa sana. Umeona, alipigwa sana yule mfanyakazi, mwisho wa siku akatoka, wakaenda hadi kumpima hospitali kama si hivi na vile ana mimba au nini, na mwisho wa siku alimfukuza. Kwa hiyo maneno akawa anazungumzwa pale nyumbani, mzee akawa ameyasikia. Wanalinga kwa sababu baba yao si nini na nini hivi na hivi, umeona. Kwa hiyo mzee kuna siku alikuja akatuambia, yani nyinyi mkifanya matatizo yenu hivi na hivi mnaniharibia mimi, sababu naonekana kama mimi nafanyaje, kama mimi ndo yani mnapata kichwa kwa sababu yangu mimi. Kwa hiyo tokea hapo, na kiukweli mimi sijai kufanya matukio eti kusema nijikingie eti nani kifua cha mzee, hapana. Umeona, na nilikuwa sina matukio yoyote, lakini ilitokeaga jambo hilo tu, mzee ndo akasemaga mimi sitaki mwenye mambo yenu mnishirikishe tena. Hapo alifanya mwenzangu, lakini tuliambiwa wote. Umeona, simuona mlivyofanya hivi hivi na hivi, mimi jamii inanionaje wakati mimi ndo nitakiwa ni kioo chema sio nini na nini. Haya ona sasa mfanyakazi watu kafukuzwa sio nini. Yani ilikuwa issue. Kwa hiyo mimi tokea hapo ikitokea tu nini mimi namaliza mwenyewe. Basi baada ya kutusema pale hivi na vile, nguo zile akaambia hizo nguo nitakiwa mziache nje. Tukatoka pale tukafanya mipango ya kula, tukala, mzee akatoka akarudi zake nyumbani. Pindi huko mzee alikuwa na baba mkubwa, akarudi nyumbani, rudi nyumbani. Basi tukakaa pale, kaambiwa bwana kesho nitakiwa muende wapi? Mripoti kule Lelwe. Tukatoka sisi asubuhi ile tukaenda paka Lelwe. Kwenda Lelwe akatuchukua maelezo. Kila mtu akachukua maelezo kivyake. Kaenda akatuchukua kwanza, akaanza akachukua mimi maelezo. Alivyonichukua mimi maelezo akatoka akaenda akamchukua mdogo wangu maelezo. Alivyotoka kwa mdogo wangu kuchukua maelezo ambaye yule nani Mbaraka. Kutoka hapo akaenda kwa yule nani Kichuya ambaye ni Nemesi, ila tunamtaja Kichuya. Kaenda naye akamchukua maelezo. Yule afande alivyokuja, alivyoangalia ile maelezo yote yanafanana, yani hatuja, yani hamna kitu cha tofauti kusema, kwa sababu ingekuwa ya kutungwa ingekuwa kila mtu ameongea la kwake, lakini ile story zote, yani yale maelezo yote yakawa yanafanana. Basi toka hapo akaniambia hapo inabidi nani muende kesho muje kwa ajili ya mpelelezi, mtawapa mpelelezi, muende sehemu husika, muende sehemu ya tukio. Basi tukatoka tukarudi nyumbani, tukaendelea hapo hapo, ofisi inaendelea, lakini tumemwacha yule dogo. Basi mrudi nyumbani, kurudi nyumbani tukawa tunaendelea na mambo mengine. Sasa tulivyorudi, kwa sababu siku tulikuwa na muda kidogo, tulitoka kule mida kama saa 6 hivi. Kwa muda mwingi tuko nyumbani, yani ukiachana zile siku ambazo tulikuwa lock up kili kili. Tulivyorudi sasa tukaenda paka ofisini. Kufika ofisini pale, sababu siku ambayo mimi nakamatwa kabati lilikuwa limejaa. Yaani viazi ndio tulikuwa tumetoka kuchoma vilijaa kwenye kabati mida ya saa, kwa sababu walaji wa chips mara nyingi huwa wanakula kuanzia saa 11, 12, saa 1 kuendelea. Umeona? Kwa hiyo ile mida kama saa 9 ile tulikuwa tumekaanga viazi vya kutosha. Kwa hiyo tulivyorudi pale tukaanza kupiga mahesabu pale ofisini. Bwana ehe, vipi? Tulikuachia gunia kadhaa, tuliacha viazi hivi na hivi, tuliacha mishikaki, tuliacha kuku, hela iko wapi? Oh, biashara sio nini na nini hivi na hivi, muda mwingine wateja wananijalia, wengine ni kwa sichukui hela sio hivi na hivi. Chukui hela imekuwaje? Yaani kiufupi biashara ilikuwa pale imeyumba. Yaani imeyumba afu hela haionekani. Mimi nikamwambia dogo, wewe kama wewe hela yako ambayo mimi nakupa shilingi ngapi? Akaniambia hela yangu mimi shilingi kadhaa. Nikamwambia sawa. Basi yule dogo tumekaa tumerudi nyumbani, nikamuita. Siku tulikuwa tupo nyumbani tujaenda bado ofisini asubuhi. Nikamuita nikamwambia lete begi lako. Oh, begi la nini? Nikamwambia lete begi lako. Toa begi lile. Tunaangalia kwenye begi kuna hela yani tofauti na hela ambayo ilikuwa tunampa. Na hela ambazo mimi nilimwambia wewe hela ambayo mara mwisho nakupa hela shilingi ngapi? Alitaja ile hela ikawa imezidi. Zile zilizozidi nikamwambia mdogo wangu hizi zilizozidi najua, alafu kwa nyingine misimbazi mpya mipya mipya, unaona kabisa hela mpya ambayo unajua hii ya jana ya juzi. Umeona, nikamwambia mdogo wangu wewe umeona mimi nina majanga alafu bado na wewe unaniletea majanga. Tumekuachia kila kitu, tumekuachia vinywaji, chips, mishikaki, kuku, sijui nini. Umeona? Bado ukiachana na hivyo kuna unaoneshaga mpira pale, lakini hayo mpira hizo zingekuwa labda hela zake. Lakini hivi vitu ambavyo tulikuwa tumekuachia ni siku ile tu ile chips ambazo tulizokuwa tumekuachia. Yaani zile sio chini ya 30,000, 40,000. Na wewe sio kama biashara una nani. Basi huko nakuona kama mdogo wangu hela yako ambayo umesema ni hii, umeona? Hii nyingine ilozidi mdogo wangu wewe, hii umenipiga. Basi nikachukua ile hela nyingine ambayo ilizidi, umeona? Oh, si brother, lakini Hapo nishafanya upelelezi, nishafanya uchunguzi mkubwa. Umeona? Na ni kweli yule dogo alikuwa amenipiga. Sema mimi nilimuwahi kwenye kumwambia lete begi lako. Umeona? Kwa hiyo ni kweli ile hela alikuwa ameiba afu ameficha. Si unajua tena vijana. Basi nikachukua ile akalalamika tu pale, blaza, sio nini na nini. Kuna mzee pale tunapofanya biashara pale hayupo, yeye naye ana frame, mtu mzima tu. Mimi nikamuita yule mzee nikamuelezea, mzee bwana, kuna 1 2 3. Huyu nimemwachia ofisi, lakini kuna hela ambayo mimi nilishamlipaga au hela ambayo mimi namlipa, na hela ambayo mimi namlipa mpaka mara mwisho tunaondoka hii ile majuzi majuzi lini ilikuwa shilingi kadhaa, lakini sasa hivi dogo ana hela mara tatu ya ile hela. Umeona? Hivi mzee wangu, wewe kama wewe kutumia hekima yako unalionaje hili swala? Akimuuliza yule maswali, hela umetoa wapi? Hana cha kujibu. Umeona? Kwa hiyo mimi kutokana na yule mzee na yeye alikuwepo pale na yeye alitoa kama yeye hukumu kwa huyu hela atakuwa amechukua kwa sababu haiwezekani. Basi tukawa tunaendelea na biashara huko na vile, tukaa siku hiyo kama siku ya tatu tukatoka tukaenda paka Lelwe, kwenda Lelwe tukapewa mpelelezi. Tulipopewa mpelelezi ikabidi tutoke naye nani kule nani Lelwe, tukaja hadi Kionda. Kuja Kionda tukafika hadi eneo la nani, kwanza tulianza eneo la wale wao si wanasema kuwa mimi nilikuwa napita si kwenye reli si hivi na hivi. Kwa wakabidi waanzie kule kule kwenye reli, wakapanda, tukaenda kule wakapanda. Akaangalia njia ambao wanapita watu ni ipi, kwa sababu mwanzo kipindi hiko ilikuwa wameka wavu upande mmoja, lakini huo upande mmoja wameka kuna sehemu wavu hujaendelea, yani wavu ndio umeishia. Kwa watu walikuwa wakifika pale wanakatiza, yani wanapanda juu ya reli wanaenda wanakatizia hapo, na njia ina maana watu wengi walikuwa wanapita ni wengi, umeona. Lakini mpaka sisi ambao tunaenda sasa tunaenda kwa ajili ya kuangalia ushahidi, ilikuwa tayari ile sehemu washapiga, yani pale washaongeza tena, ina maana pale walipokuwa wanapita sana watu pale pashazibwa tena na wavu, kwa hiyo wanapita tena kwa mbele. Nikamueleza, nilivyomueleza yule Masai naye akaulizwa, sababu yule Masai alichukuliwa naye, alivyoulizwa akaambia, hey, wewe unasema hukupita, alikuwa anapita. Akaambia alikuwa anapita hapa. Akaambia hapa, lakini mbona inaonekana unajua sehemu ambapo watu wanapita sana kwenye nyasi. Nyasi zinakuwa zipo, yani inakuwa inajichonga kabisa barabara. Na pale pale ikapaka kuchimbika, yani njia miguu ya watu. Akaambia sasa mbona hapa inaonekana hapa wanapita watu? Wanakwambia siku moja au yeye peke yake ndo anasababisha pawe hivi. Unajua mtu ukiwa unaongea uongo na yani inakuwa ngumu sana kutetea uongo wako. Yani sijui labda iweje. Basi huku na kule akawa hana point, akamwambia bwana wewe una shida wewe. Hilo unalosema sio sahihi. Tukatoka tukaenda paka kwenye lile banda pale pale ambapo nilifanywa ambush. Kaenda pale akachukua chukua mwenyewe nani akachora chora michoro michoro yake pale, tukatoka tukarudi kituoni. Tulirudi kituoni akaambia bwana sikiliza. Sasa hivi kutokana na sisi jinsi tulivyochunguza tumeona kabisa hawa wanataka wewe, yani walitaka hii kesi wakusakizie kutokana na inawezekana labda hawa yani huwezi jua upande wa pili kuna nini, lakini labda wana nguvu gani. Sasa hivi kinachotaka ufanye wewe, kafungue ile kesi upya, si ibadilishwe jalada, yani wewe ndio ulishtaki, lakini likageuzwa likaonekana wewe ndio umefanyaje, umeshtakiwa. Kwa hiyo lile jalada nenda kafungue kesi upya. Basi mimi nikatoka nikaenda mpaka pale nikafungua kesi upya, nikapewa na mpelelezi. Kabla ya kupewa mpelelezi nikaambia mpelelezi wako mwanzo yuko wapi? Nikamwambia yupo. Akamwambia nenda kwanza kazungumze naye kabla hujapewa mpelelezi mwingine. Basi nikaenda mimi nikamwambia bwana, mimi nimekuja kufungua kesi upya, na hata hivyo mimi kama mimi nataka nipewe na mpelelezi. Yaani nimekuja kufungua kesi na nataka nipewe mpelelezi mpya. Kaniambia basi subiri kwanza hapo. Akanichukua kuna sehemu akanipeleka. Si kuna jamaa gani si yule. Kwenda pale akaniacha akawa ametoka. Kutoka jamaa akaanza kuniuliza, kwani wewe imekuwaje? Hebu nihadisie. Nikamwambia mimi siwezi kuhadisia kutokana na mwanzo hakukuwa na ushirikiano wote kwangu mimi mpaka ikafika ilipofikia. Na sasa hivi mimi nimekuja kwa ajili ya kufungua kesi na kupewa mpelelezi mpya. Sasa kama utasema nielezee hapa, ina maana wewe ndo mpelelezi wangu au wewe ndo nani? Kwa sababu hivi vitu natakiwa nipeleke sehemu husika, kwa sababu mwanzo kama mwanzo nilipewa mpelelezi lakini hamna kilichoendelea. Dogo wewe elezea. Nikamwambia nilivyoona ana nani vile nikaona mambo yasiwe mengi, kamuelezea tu kwa ufupi, yani juu juu tu. Umeona, kamuelezea kwa ufupi, akaniambia sawa, hawa watu wako wewe hao nani wako unawasiliana nao? Nikamwambia sasa eti yani eti wale yani ule Masai na wale mabosi zake mimi nawasiliana naye. Nikamwambia mimi siwasiliani nao. Nawasiliana nao vipi wakati wale washtakiwa wenzangu? Yani tokea lini mtuhumiwa akafanya mawasiliano mtuhumiwa mwenzie ambaye ana kesi naye? Mimi siwezi kuongea naye. Kwanza namba zao sina.
Akaniambia hapa basi kama vipi, ngoja huyu nani aje mpelelezi wako wa mwanzo, umeona, tujue tunafanyaje. Basi ikawa sasa wananipiga kalenda siku ile nini, wananiambia bwana bado yule hatujampata, njoo kesho. Huku na kule wakanipiga kalenda. Nikienda Jumatatu wananiambia njoo Alhamisi. Nikienda Alhamisi njoo Jumanne. Umeona, ananipiga kalenda hivyo hivyo. Mwisho wa siku ule nani ule dada nikamwambia mimi bwana, mimi nimeshakuja mara nyingi sana hapa, ili wewe unisikilize na ikiwezekana mimi unipe ruhusa kwenda kufungua kesi nyingine. Lakini kule niambiwa kwanza niongee na nani, na wewe, kwa sababu ndo mpelelezi wangu wa mwanzo. Lakini naona wewe kama mambo mengi, kwa hiyo mimi naenda kufungua. Akaniambia sikiliza, mimi kuna siku niliongea nao, nijaribu kuwasiliana nao, wale wamesema kama vipi watakulipa fidia. Kaambia atanilipa fidia, fidia vipi? Kaambia watakulipa kutokana na jinsi ulivyoumia, ulivyokaa lock up, ulivyopoteza muda wako, sio nini. Kwa hiyo tumekubaliana wale watafanyaje? Watakulipa. Kaambia sawa, njoo siku fulani. Basi nawe ikawa hivyo hivyo, njoo siku fulani, njoo siku fulani. Nikienda njoo siku fulani, njoo siku fulani. Nenda enda, kuna siku nikaenda nikamwambia bwana sikiliza, mimi naona hii njoo siku fulani njoo imekuwa nyingi. Wewe kama vipi, wewe mpigie simu na mimi nikiwepo, kwa sababu maneno umeniambia wewe tu. Akabidi ampigie yule, kumpigia, sio bwana mimi nisipo, niko Sauzi, sio nini na nini hivi na vile, akaongea pale. Akasema umeona, mara kidogo simu kaifanya kama ina, yani kama mawasiliano hamna. Akatoka yule nje. Kutoka nje akamwambia nimeenda kuongea naye nje huko ndani mawasiliano hayasikiki. Nimeongea naye nje amesema yeye yuko Sauzi, akirudi mtaonana, ikiwezekana afanye nini? Yeye afanye kukulipa, wakulipe fidia. Kaambia sawa. Kwa hivyo hivyo naenda narudi, naenda narudi, inaenda inarudi, naenda inarudi. Wakanipangia siku, kuna siku aliniambia niende Jumatatu. Nikaenda ile Jumatatu hola, akaniambia tena niende Jumatatu nyingine. Ile Jumatatu nyingine kabla sijaenda, wakati napiga simu ananiambia bwana sikiliza, kabla hujaja huku kituoni nani tukutane mahakamani. Tukutane mahakamani? Kwa sababu hata mimi mwenyewe naona hii kesi inanichanganya. Kwa hiyo kama vipi twende tu mahakamani, twendeni tukakutane tu mahakamani. Wakati hiyo mahakama yenyewe hakuna jalada lolote ambalo limetoka kusema bwana mimi tunaenda mahakamani, au hakuna issue yoyote ambayo kusema labda imetoka serikalini pale nyaraka yoyote. Lakini kutokana na yeye alivyosema vile, umeona, mimi nikajua labda unajua bwana hivi vitu inaendana na mtu ambaye anajua sheria ya kitu fulani. Kwa mimi kwa pale alivyosema vile, kwanza nilishangaa inakuwaje? Nikaambia basi sawa, unajua mahakama kwa sababu pale Msamvu pale kuna mahakama imejengwa, kama unashuka TANESCO kwa TANESCO kwa chini kidogo kuna mahakama imejengwa mpya, ndio mahakama kuu, umeona jengo jipya. Basi kaniambia unapajua sehemu fulani? Kaambia kuna mahakama mkono wa kulia hapo kama unakuja Msamvu. Kaambia basi kesho tuonane hapo. Kaambia sawa. Mimi nikatoka nikarudi zangu nyumbani. Kipindi hiko nimerudi nyumbani, nani wale vijana wale sasa, maana hapa kuna mambo mengi alikuwa anapitia katika ofisi, mambo mengi alikuwa anapitia. Yani ilifika kipindi paka ofisi yani ikawa imedrop, afu akaja kule kwenye tuta kule wakawa wameweka wavu huku na huku, yani kote upande zote mbili. Kwa hiyo wateja ambao wa mtaa wa pili walikuwa waji huku. Yani ilikuwa yani biashara ikawa ngumu, ilikuwa ngumu. Yani ilifika kipindi yani unachoma ndoo mbili haziishi. Kuku unaweka labda nani labda 10 hivi hawaishi. Wakati mwanzo ilikuwa kuku hata 20, 30 wanaishi. Mishikaki hata ukiweka kilo 5, kilo ngapi inaisha. Biashara ikaanza kuwa ngumu. Nakumbuka kuna kipindi yule mdogo mwingine aliondoka. Aliondokaga kuna dogo Kichuya yeye aliondoka.
Kichuya huyo.
Basi ilivyofika siku ya mahakama ambayo tumeambiwa kesho, sisi tukabidi tutoke tumtafute Kichuya. Maana tuliambiwa ipo Mazimbu Road. Pale pale Kihonda kuna sehemu wanapaita Mazimbu Road. Tukatoka hadi Mazimbu Road, tukaenda tukamkuta ofisini kwake, tukamuelezea bwana dogo, kesho nitakuwa mahakamani hivi na hivi. Akasema poa, hamna noma. Basi asubuhi yake tunaenda, yule dogo hayupo. Na bwana dogo mbona kitambo kaondoka. Dogo hayupo, dogo kaogopa kwa sababu ile kukaa lock up mule hivi na vile, dogo ameogopa, aliondoka. Kwa hiyo nilikuwa mimi na yule Mbaraka. Basi tukaenda mahakamani ile siku ya kwanza kwenda, tukawa tumeitwa, hiyo sio kwenye kizimba, tumeitwa tu kwenye chumba. Kutoka kwenye chumba alikuwa janda, na hata yule mpelelezi wangu hakuwepo. Alikuwa tu askari mwingine, alikuwa na yule Masai, alikuwa na kuna jamaa mmoja bigi bigi ambaye ndo alikuwa na wenyewe ndo anadai kuwa ndo meneja si wa wale Masai. Umeona, lakini yule mimi sikuwahi kumuona, anasema ndo meneja wao si wale Masai. Lakini naamini yule ni kijana tu ambaye ameteuliwa, bwana nenda kasimamie kesi. Basi kwa tulipofika pale, yule hakimu akafungua ile kesi.
Kufungua kesi akaanza kumuuliza. Yani ilikuwa yani vitu yani nashindwa hata kueleza kwa sababu ilikuwa hata vitu havieleweki, yani mimi mwenyewe hata sikuelewa elewa vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Nakumbuka tu yule alimuuliza tu yule nani yule Masai, alimsomea sijui kesi yake, yani alisoma ile nyaraka zima, yani kesi yake, bwana fulani fulani, siku fulani ulifanya tukio 1 2 3 na kumjeruhi fulani fulani, sio hivi na hivi. Umeona, yani alimsomea kesi yake. Yule Masai akakataa, akasema sio kweli. Na mimi nikaulizwa upande wangu, nikajieleza. Yule Masai alisema sio kweli, ikasitishwa pale, ikasema basi mje kesho. Mama pale wakasitisha, Masai sikakataa, ikasitishwa, tukaondoka. Kuondoka kesho yake tukarudi tena, kurudi sio kesho yake, tukaambiwa tu tuje baada ya siku ngapi, si siku mbili, tukarudi. Kurudi kwenda pale mahakamani, yule nani kama kawaida vile vile kama sio siku ile ambayo ya kwanza ile alivyoanza kutuuliza. Akaanza kuniuliza mimi, nikajieleza nilivyojieleza, akasoma na ile kwenye karatasi pale, bwana fulani hivi na hivi unatuhumiwa kwa kumjeruhi hivi na hivi kwa siku fulani. Yule Masai akasema kweli. Alivyosema kweli, yule akamuuliza, je, umeshawahi kushtakiwa? Ushawahi kufanya kosa kama hili? Sijawahi. Umeshawahi kufungwa? Sijawahi. Kwanza akaniuliza mimi, wewe gharama zako nini na nini? Mimi nikaelezea gharama zangu, muda niliopoteza. Umeona? Baada ya hapo akamuuliza yule Masai, kutokana na haya yote unakubaliana nayo? Akasema ndio nakubaliana nayo. Akaambia kutokana na wewe mwenyewe umekubali kosa, kujasumbua mahakama, unahukumiwa miezi 6, kifungo cha miezi 6 nje, cha nje, kifungo cha miezi 6 cha nje na faini 50,000. Mimi nikakaa nafikiria hii inakuwa vipi? Mbona yeye, ina maana yule ilikuwa kama mchongo, yani ina maana wale ulikuwa kama mchongo, yani mchongo ulitengenezwa. Umeona, yani mchongo ulitengenezwa. Na hata kama hela walikula wale askari. Ina maana inawezekana wale walitaka kutoa hela, lakini akasema hapa tunatengeneza mchongo, huyu bwana hamna kumpa hela, hiyo hela tupe sisi. Sisi kesi tunaimaliza. Yani ni hivyo pale ile ilitengenezwa tu. Umeona? Kweli yule dada si ndo alikuwa hakimu, si nani, anajua mwenyewe. Umeona, yeye alikuwa tu mdada ambaye mdada tu na heshima zake. Sasa sijui kama ndo kweli ndo hakimu ni nani. Wasema vile bwana unahukumiwa kifungo cha miezi 6 nje na faini 50,000. Akasema na ndugu nani akanitaja mimi, kama unaona hukumu iliyotoka hujalizika nayo kata rufaa. Sisi tukatoka tukaenda hadi mahakamani. Baada ya sasa ile kesi kuongelewa pale, tukatoka eti tukaenda kwenye kizimba. Kufika pale kwenye kizimba tukakaa kwenye mabenchi, akaja tu kijana mmoja tu, sijui ni nani yule. Kaja kakaa ndani ya kizimba pale anapokaa hakimu, ndugu fulani fulani, kutokana na kesi yako imehukumiwa na wewe kupewa fidia 50,000, nyanyuka uje upokee fidia yako. Mimi nikanyanyuka nikaenda nikapewa ile 50,000, kesi ikawa imenini. Sasa tunatoka, mimi nikasema haiwezekani. Sababu mimi naamini sana kwenye sheria. Nikasema haiwezekani. Hii haiwezekani. Lakini vile wakati ninavyoona mimi nilikuwa, yani sio kama mimi nataka hela, lakini ilikuwa yani naona sijatendewa haki, na ni kweli sijatendewa haki. Umeona? Kwa sababu yule Masai aliniumiza. Umeona? Licha ya kuniumiza, nimepoteza sana muda wangu, nimeenda nimekaa lock up nini, kama unavyojua lock up kuna nuksi, kuna magonjwa mule, umeona. Ikasababisha hadi kijana wangu mmoja wa kazi kutoroka, kuondoka. Sababu yule kijana aliondoka tu. Yule kijana asubuhi tu tunaamka tunamkuta hayupo. Kupeleleza ndo tukaambiwa anafanya kazi Mazimbu Road. Kwa hiyo yani iliniharibia, yani kwa kiasi kikubwa iliniharibia sana kwa kiasi kikubwa. Basi kutoka nje mimi nikaa bado yani kama mtu ambaye bado nataka haki yangu. Kuna jamaa mmoja ambaye ndo alikuja hadi kunitolea mzamana, anaitwa Jose. Rafiki yangu anaitwa Jose. Nilivyokuwa naongea vile akaniambia, asema nini nani mwanangu Gundi? Yani hapa wewe hapa cha msingi tu achana nayo, kwa sababu wao wenzao wana nguvu. Ukisema uendelee hapa itatokea mengine, wewe achana nayo. Yani unaona kabisa hata kama utaifungua tena upya yatatokea haya haya. Mwisho wa siku utaenda utatiwa ndani hivi na hivi. Umeona, mwisho wa siku utamsumbua mzee. Umeona kama vile mzee alikuwa anaenda kazini, umeona anaaga anakuja pale huku nani kusimamia kesi yako. Umeona, shukuru Mungu tu, haya mambo mengine mwachie Mungu. Hapo hapo yule hajamaliza, mdogo wangu naye akaniambia, bwana blaza, mimi kama hiyo kesi utaifungua mimi naondoka. Mimi naondoka zangu. Yaani mimi sitohitaji kwa ushirikiano wowote. Yale nilokutana nayo yanatosha.
Tunaweka nukta hapa katika sehemu hii ya 25 na nikukaribishe sana katika sehemu ya 26.